Mmeshiriki kuutangaza mkutano mkubwa wa nishati wa wakuu wa nchi ambao umefanyika tarehe 27 na tarehe 28 ya Januari 2025 pale Dar es Salaam. Umekuwa mkutano mkubwa wenye mafanikio makubwa na tunawashukuru kwa sababu mmefanya kazi yenu vizuri. Watanzania ambao hawakuweza kuwepo pale mkutanoni wamepata taarifa kupitia vyombo vya habari na wamejua juhudi zinazofanywa na serikali katika kukabiliana na changamoto za kuunganishiwa umeme. Sasa ndugu zangu, baada ya shukrani zangu hizo kwenu, leo tumewaita kwa tukio jingine kubwa. Wote mtakumbuka mwezi April mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza na kutoa maelekezo akitaka wizara yenye dhamana ya elimu ifanye kazi kubwa ya kupitia upya sera ya elimu. Na lengo la Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuwa na sera ambayo itawaandaa watoto wetu, wanafunzi wetu kuwa mahiri katika kukabiliana na changamoto za sasa na kujibu mahitaji ya dunia ya sasa. Mheshimiwa Rais kwa maono yake hakupendezwa na watoto wetu wanakuwa na madigrii lakini hawana ujuzi katika uzalishaji, na matokeo yake wanapata shida kwenye maisha yao. Kwa alitoa maelekezo na mara moja serikalini tukaanza utekelezaji. Sasa nimewaita hapa ili niwaambie kwanza hatua iliyofikiwa kwenye utekelezaji, lakini pili tuwape taarifa juu ya tukio kubwa la uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, serikali imefanya mapitio ya sera iliyokuwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sasa sera inaitwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Sera iliyoandaliwa imelenga kuwa na wahitimu wenye maarifa, mwelekeo chanya, maadili na ujuzi unaoakisi mahitaji ya kitaifa na kimataifa, na hivyo kuweza kushindana na kushiriki kikamilifu katika soko la ajira duniani. Mapitio hayo ya sera yanaakisi mahitaji ya kidunia ambayo yanatoa msukumo wa kuleta mageuzi katika sekta ya elimu ili kuzalisha rasilimali watu yenye maarifa, yenye maadili na ujuzi utakaowawezesha wahitimu katika ngazi mbalimbali kujiajiri na kuajiri wengine pamoja na kuongeza uwezo wao wa ushindani katika soko la dunia. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mapitio hayo yanaendana na sera ya msingi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndicho kinaongoza serikali kuhusu huduma za kijamii, ambayo imejielekeza katika kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na fursa ya kupata huduma bora bila kikwazo chochote. Kwa hivyo serikali inatambua kuwa rasilimali watu ndio nyenzo muhimu ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Elimu bora ndio nyenzo muhimu ya kujenga, kulea na kuendeleza rasilimali watu ili ziweze kutusaidia kuchangia kikamilifu katika ujenzi wa taifa na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Hivyo basi, utekelezaji wa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na mitaala ni utekelezaji wa azma hiyo ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake katika kuwatumikia Watanzania. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kufuatia kukamilika kwa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuidhinishwa kwa toleo jipya la sera mwezi Oktoba mwaka jana mwaka juzi 2023, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa hafla ya uzinduzi rasmi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2024 toleo la 2023 utakaofanyika tarehe 31 ya mwezi Januari 2025 hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center Dodoma. Tunaomba watu mbalimbali walioalikwa, tunajua humu ndani mna uwezo wa kuchukua kama watu 3,000, lakini pamoja na watakao kuwemo humu ndani, wengine wafuatilie tukio hili kubwa na muhimu katika historia ya nchi yetu. Mnafahamu wote kwamba sera tuliyokuwa nayo imechukua muda mrefu na kumekuwa kuna majaribio mengi ama nia ya mara nyingi ya kufanyia uboreshaji.
Lakini hatukuwa tumeweza kufanya hivyo. Ni katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita ndio tumefanikiwa, na hii ni kwa sababu ya maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tumezungumza imetosha, sasa twende kwenye utekelezaji. Kazi imefanywa, haikuwa kazi rahisi, tumeshirikisha wadau na hatua nyingine nyingi, na mengine mtaelezwa siku ya tukio, lakini hatimaye tumefika pale ambapo tulikuwa tumepapanga. Kwa hivyo watu tunawakaribisha waanze kuingia hapo ukumbini kuanzia saa 1. Tunatarajia tukio lenyewe lianze majira ya saa 3. Kwa Watanzania ambao hawataweza kuwepo hapo ukumbini, tunawaomba wafuatilie kupitia vyombo vya habari. Tunataka kila mmoja afuatilie kwa sababu linakuja kuleta matokeo kwenye jamii yetu, matokeo makubwa. Unapozungumza huduma ya elimu sio jambo dogo. Hatupendi Watanzania wayaone mambo kwa surprise, kwa lugha ya Kikinga wanasema surprise, yani kwa kushtukiza. Watu wasikilize wao wenyewe na wasikilize maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo atakuwa ametoa siku hiyo, siku ya uzinduzi wa sera.